بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين تخافون. لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره كفى بالله شهيدا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. محمد رسول الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صدق الله العلي العظيم.
Waislamu, leo
Nasaha ambazo nimekusudia kuzitoa ni wiki iliyopita tulizungumzia sana umuhimu wa kuingia katika ndoa kwa kuchunguza sana kabla ya kuingia, na ni darsa ilibeba ujumbe mzito kwa sababu ilikuwa pande zote kwa wanawake pamoja na wanaume. Walillahi alhamdu, jana tulikuwa kwa Sheikh Mkauja Masjid Madina kwa Mama Chuchu, tulizungumzia umuhimu wa baba. Tukaona leo baba hapewi thamani na baba anaonekana ni mtu mtu tu. Qur'ani imehusia wazazi wawili, si mzazi mmoja. Lakini kama utamjali mama peke yake bila ya baba, tukasema katika darsa hiyo, hata huyo mama usingempata mama bora kama si uteuzi mzuri wa baba. Leo nizungumze usemi wa ulamaa fusahaa wa bulaghaa wakisema, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, niazime masikio yenu sikivu na nyoyo zenu zingativu, na haya ninayoyasema, wasma'uhu biadhani alqulub qabla adhani aljawarih, myasikilize kwa yale masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha wa linaakhudhahu ibra, tupate kuchukua mazingatio na tuwaidhike, tupate mawaidha. Kutokana na muda uliosonga, nizungumzie biijaz kalmata wajiz, maneno mafupi kuhusiana na kubuhu nufus, nafsi mbaya au wanaume wabaya ndani ya ndoa. Dini ni pande zote, mazungumzo mengi yameshabihi, yamemili kuwazungumzia sana wanawake kila uchao, jamani, wanawake na wanaume pia. Kuna wanaume wabaya, na hawa wanaume hawa wala hatuwatuhumu, ila tunaomba wakisikia nasaha hizi wajirekebishe mara moja kwa usalama wa dunia yao na akhira yao pia. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Mwenyezi Mungu hakusema rijalun, alianza kwa kusema ar-rijalu, imeingia alifu na lam. Ukisema rijalu ni urujula, ni mwanaume yoyote, walakin ar-rijal ni mwanaume maalum, kama maneno ya Kiingereza yalivyokuwepo. Ukisema house ni nyumba tu, lakini ukisema a house, the house ni nyumba maalum. Na hivyo hivyo katika Kiarabu rijal na ar-rijal bidukhuli alifi wal lam. Kwa hiyo ar-rijal min almu'minina rijalun, katika waumini wapo wanaume hasa. Za ar-rijal, hao wanaume qawwamuna ala nisa, ni wasimamizi wa wanawake, ni watenda haki kwa wanawake, ni watetezi wa wanawake, ni watu wanaowadifai na kuwalinda na kuwaokoa wanawake. Simaanishi ni viongozi wa wanawake kwamba ni watu wa kuwakomandi sasa wanawake, kuwapeleka puta vile wanavyotaka. Sina maana hiyo. Unajua maana ya kaida? Kiongozi. Ukisikia kiongozi sio bosi wa watu, bali ni mtumwa wa watu. Na kiongozi mzuri mwema ni yule anayejua anayemmiliki hivi sasa anataka nini. Bali mwanaume bora ni yule anayetawaliwa pia na mkewe. Kutawaliwa namna gani? Mwanamke awe na nasibu, ana uwezo wa kujua mume wangu anakwenda wapi, hiyo ni haki yake. Kuna baadhi ya wanaume mpaka sasa mkewe hajui kwamba yuko msikitini au yuko wapi. Huyu bado hajawa mwanaume bora, japo ihsan, mwanamke hawezi kutoka pahala popote mpaka apate idhni kwa mume wake. Lakini na mwanaume ni vizuri akampa taarifa mke wake kumrufaisha kimaanawia. Mtume akinufaisha wakeze kimaanawia kwa sababu alikuwa mbora, na akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, mzuri wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mkewe, kwa familia yake, na mimi ni namba moja katika hilo, ni mbora kwa wake zangu. Hata Sayyida Aisha anasema laqad hittu, nilipata damu yangu ya kina mama ya mwezi. Bwana Mtume akanambia njoo, ubashiruk wa uqabiluk, nataka nikubusu, nataka pia vile vile nikukumbatie, nikuhagi mke wangu. Akasema ana haidhatun ya Rasulallah, mimi mchafu. Mtume akamrufaisha kimaanawia, akaambia ya Aishata, ya Humairati, haidhatuki laisat biyadik, hiyo hedhi yako hiyo haiko mikononi mwako, iko sehemu nyingine, kuonesha hata ukiwa katika hali inaweza kula na wewe, kucheka na wewe na kukuthamini pia. Ni wapi wanaume wabaya kwa wake zao? Mwanaume wa mwanzo ni mwanaume ambaye amekithirisha kujichua katika ujana wake, amekithirisha masturbation, alistimnaa bimubasharati. Masturbation ina madhara mengi sana, na miongoni mwa madhara mengi ina madhara takriban 70, na leo ni ndoto katika mujtamaa. Ukiuliza kijana japo yuko msikitini, nani hakufanya shughuli hiyo? Ni ndoto sana. Kila mmoja anajua ghafula zake hizo. Shekhe kule asema yeye hajafanya. Naam, si kwamba hawapo, wapo, au penginepo tunaweza tukasema tupo, kwani mashekhe wanafanya. Semeni sasa Waislamu, jambo hili ni jambo lina sababu zake, na kila alofanya masturbation, pengine leo nikampa ofa kumtajia hasara hizo, na wallahi zimemkuta. Kitu cha mwanzo, hakuna hata mtu mmoja aliozaliwa akaingia baligh akajua masturbation inafanywa vipi, isipokuwa hakuizingatia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Angeizingatia asingefanya ukorofi huo. Mtume akipenda vitu vitatu. Kitu cha mwanzo, fajuilat, ikajaliwa kwangu mimi qurratu aini is-sala.
Kitulizo cha macho ya Mtume ni sala. Mtume anapenda kusali, jambo la kwanza. Jambo la pili, anasema mimi napenda ndoa, sio wanawake, ndoa Mtume anapenda. Sisi tuna tofauti kubwa, sisi tunapenda wanawake, sio ndoa. Jambo la tatu, ajmal al-atur, manukato mazuri, pafyumu nzuri. Kimaanawia katika Jauhari wanasema maana ya manukato mazuri, maana yake Mtume hataki kukaa na watu wabaya, anakaa na watu wazuri, kwa sababu kasema ad-dinu lmar'i li sahibihi, ama dini ya mtu anayo rafiki yake, na kila mmoja amtizame nani atamfanya rafiki. Marafiki zako wewe bado mpo shuleni, hamjafikia wala umri wenu haufanani na mambo hayo. Stori zenu wanawake, na mwingine pembeni atasema ah, mi sina haja hata ya kuhangaika, mi najichua. Kujichua kukoje? Na kabla hujafanya shughuli hiyo unahisi ni kitendo hakina ladha, lakini ibilisi wa mtu ni mtu, na kila alofanya alisikia story, ima wakati anafanya kazi garage, au alivyokuwa boarding, au alivyokuwa kijiweni, ule muda wake akaanza kusimulia wanawake wazuri kwa darasa la saba hilo. Ndugu yangu, huna maisha, unaanza kupiga stori za wanawake na unafurahi na unatega masikio. Au kuna grupu chafu kajiunga katika WhatsApp, grupu za love, za mapenzi, love story wanaweka ndani yake, unafanya hivi unafanya, basi kimya kimya anakwenda kujaribu. Na hasara ya masturbation, ama ukifanya mara moja kuacha tena huwezi. Huu ni ukweli usiopingika. Ukifanya mara moja kuacha ni mwiko. Naam. Hasara ya pili ya masturbation, utakuwa maskini, kwa sababu ufanisi wa kufikiria maisha unakutoka. Muda wote unafikiria wanawake wazuri wazuri, yani una feeling ya muda mrefu sana unafikiria wanawake tu, na unaweza ukawa kazini ukatoka mbio Masturbation ina laana moja kubwa sana. Hapa msikitini unaweza ukaomba ruksa, unaenda kufanya hivyo, umekuwa mtumwa wa masturbation. Msicheke Waislamu jamani, yapo au hayapo? Sheikh, tena kidole unaomba hivi, na huweni mbali kwenye hivi hivi vyoo vya msikiti. Hapo ukikutana na mashekhe, astaghfirullah, tuombeane dua inshallah. Madhaifu mengi sana unayajua wewe mwenyewe, mtu mbaya sana we. Masturbation na Qur'ani uliohifadhi masturbation. Jambo la tatu, utakuwa hujiamini kwa wanawake, utakuwa unawaogopa sana wanawake. Lakini yote tuache, jambo baya zaidi, unaisugua mishipa mpaka inalegea. Miongoni mwa madhara yake wanasema ulama, dhakari yako inapotea kabisa, inakuwa ndogo na inaweza ikaisha ikawa kama kipele. Na mtu wa masturbation, mwanamke mwari hamuwezi, kwa sababu head ile kichwa yake dhaifu sana, akigusa anaumia. Na wakati rijal mwenye sifa ya urujula alojitunza akatunzika, ana uwezo akambaka mtu mpaka akamuua, lakini sio mtu wa masturbation. Na mtu yoyote wa masturbation, miongoni mwa hasara zake, huyo mke wake anayemuoa anaolea wenzie, lazima ajue hilo, so atashindwa kumtimizia mpaka mke akaridhika. Na miongoni mwa shida yake kubwa mtu huyu ni kufika kituo chake kwa haraka sana, hata kuku amesingiziwa. Ukimsikia mahali mtu ana dhaifu aljinsia, amradh dhaifu aljinsia, hana nguvu za kiume, si kwamba hapati hisia, anapata tena, ikiwa too much anakwenda kustareheka na mkewe, hata hajamaliza kuvua nguo yake kesha haribikiwa. Kusingizia tu majini wa watu, mimi nina majini mahaba, itakuwa maalim. Wewe mwenyewe mpaka hapo ushakuwa jini mahaba. Haya huyaoni, kila siku unajifagilia tu, unaona ninavyojikamata.
Naweza nikafanya hata mara 6 kwa siku, mimi nikija kupata mwanamke naua, naua wallahi. Ui, umeuawa we mwenyewe. Kwa hiyo mwanaume mbaya mwanamke kumpata ni mtu anayeshiriki vitendo viovu hivyo. Muombe Mwenyezi Mungu sana akupe rehema zake. Masturbation imejuzishwa, yafaa, lakini wanasema wanawazuoni, jamhuri ulama, labda mtu akafanyiwa kitendo hicho na mke wake. Umetoka safari ukamkuta mkeo ni mchafu, wala tati nisaa fil mahidhi hatta yatuhurna fa idha tatahharna, msiwaendee wake zenu wakiwa katika hali hiyo mpaka wawe wasafi. Watakapokuwa safi, faatuhunna haithu amarakumullah, mtawaendea vile Mungu alivyokuamrisheni. Hapa wakasema ni jaiz, mwanaume anaweza akafanyiwa jambo hilo na mke wake akapata haja zake, kwa sababu hatumii akili nyingi kuiumiza wala hatumii nguvu nyingi. So tayari kisha kuwa mke, kumsogelea tu anapata athari ya hali ya juu. Wasema hiyo haina madhara na ni jaiz, na lazima ufanye hivyo kwa sababu kuna hatari, unaweza ukampata katika siku zake ukatoa fidia ya dinari na dirham. Mwanaume wa mwanzo mbaya ni huyu. Mwanaume wa pili mbaya, mnamjua Waislamu, ni mwanaume ambaye yasnau wa yafal alliwat alsughra. Yanqasimu alliwat ila qismain. Haya ni mambo ya sheria, inabidi tuyaseme. Matendo haya ya liwati yenye laana yamegawanyika mafungu mawili, iko liwati kubwa na ndogo. Ama alkubra, ama ile kubwa, arrajul birrajul, ni mtu kumwendea mwanaume mwenziwe, ama dhambi zake ni kubwa sana, na Mungu anakulaani. Na ukisikia maana ya laana, matrudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Una laana, hata hauna aibu wewe unamkamata mwanaume mwenzio kweli? Laana kubwa. Ama ndogo ni mtu kumwendea mke wake. Ama baada ya dhambi ya shirki, dhambi ya shirki ndo top, dhambi inayofuatia ni dhambi ya liwati, haijalishi iwe ndogo iwe kubwa. Na Iblis ni amali pekee anaipambia sana, watu wanapenda, mara nyingine mpaka watu na dini zao wanafeli kwa kitendo cha laana. Na dhambi hii ikitendwa usiku huo, yakadu samaa yatafattarna, hiyo mbingu inakaribia kupasuka pasuka na milima kuvunjika na ardhi kwa kutendwa kitendo hiki cha laana. Na wanaotenda kitendo hiki tabia zao wanaume ambao ni mbaya kama ni mumeo, na mume huyo akiwa tabia hii hakomi, mkimbie. Dalili yake ya kufanya hichi kitendo, unajua anafanya vipi? Anagusagusa, anajifanya kama anakosea hivi. Ni kweli. Fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda katika wanawake. Mwanamke akiwa ana shepu, anavutia, anapendeza, ni haki yako umchague, lakini haimaanishi kwa sababu Allah asema nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, hawa wake zenu ni mashamba yenu. Maana ya shamba ni pahala ukiotesha mbegu itaota katika utupu wake wa kawaida, mbegu pale inaota. Zama za Amir al-Mu'minin yuko sahabia mmoja wa Mtume Muhammad, usiku alimuua mumewe baada ya kumtendea kitendo hiki cha laana. Alimuua mumewe. Kesho Umar akaamrisha yule mwanamke auawe. Sayyidina Ali akasema la, ngoja kwanza huyo binti akamzike mumewe, baada ya kishamzika mumewe waje tuhukumie kesi hii. Ile wanafika pale, akasema Ali, usishapita siku tatu baada ya kumzika? Mbia naam, tuchimbue kwanza kaburi.
Ile kuchimbua hawajamuona yule marehemu aliozikwa. Kaenda wapi? Asema Mwenyezi Mungu, hii dunia, Mtume asema ad-dunya mal'unatun wama fiha illa dhikrullahi wa man walaha. Hii dunia yenyewe inalana na kila kilichokuwemo kimelaaniwa isipokuwa dini ya Mungu na watu wa dini. Lakini pamoja Mungu haipendi dunia, ameiponda dunia, lakini bado mtu anayefanya liwati Mungu hataki kumweka katika dunia. Moja kwa moja zikipita siku tatu anampeleka mpaka kwa watu wa Lut. Ndio walikuwa na tabia hizo, anamvua sharafa ya ummati Muhammad. Mke umempata kwa halali, unayafanya hayo. Na ukiona kitu kimekatazwa na Uislamu kuna madhara makubwa. Kuna wanawake wanaongopewa, nitakununulia chips mke wangu, nitakupa chochote, mimi mke wangu najitahidi lakini siwezi. Ama we ni ibilisi. Na matatizo yanayopatikana, kwanza bawasir, mashakir, bawasir. Mwenyezi Mungu kajalia sehemu hiyo, enyi kina dada na nyie mnayewaendea watoto wa watu kinyume cha maumbile, sehemu hiyo mishipa yake ni milaini sana. Wallahi ikikatika ile mita moja unaweza ukatoka utumbo wote. Na kuna watu yamewakuta wamepelekwa mpaka hospitali bingwa na watu wameshindwa na watu wamepata matatizo ya hali ya juu. Uislamu umekataza hizi habari, ndugu zangu wa Kiislamu. Na hata mwanamke atakuwa si imara katika nguvu yake ya kujifungua, atatokwa na maji muda wote. Na zawadi yako huyo mwanaume anayekuongopea, usikubali we dada. Wallahi hilo tendo ukilifanya haitofikia mwezi, kila siku utakuwa unavaa pampers, udhalilifu wa hali ya juu. Na ukishaharibika atakuacha kwa sababu hatokutaka. Muda wote unakuwa kama mtoto, huna breki katika kujisaidia wewe, atakukimbia huyo, anakuharibu. Mwanaume anayekupenda hawezi kukuendea kinyume na maumbile. Msijaribu haya mambo. Ukithubutu mara moja tu, Ibilisi anaongeza tamu yake, inakwenda inakwenda mpaka wewe unakuwa mtu wa laana. Mwenyezi Mungu anakuandikia dhambi nyingi sana, huwezi kustahimilia. Afadhali ongeza mke kama una matamanio sana, na wala ni ukorofi tu na ujahili wa hali ya juu sana. Mwanaume mwingine mbaya ni mwanaume ambaye kazi yake kumpiga mke wake. Jambo dogo tu, mwanamke huyo ana kofi, ana kibao. Wewe unapoishi na mkeo kwa ubabe, we so mjanja. Mwanamke hupigwa na maneno laini na vitendo vizuri, na tena hatizami hata pa kumpiga mkewe. Wallahi kuna wanawake wameingia pabaya, na hao wanawake watatushtaki siku ya Kiyama, kwa sababu mtu vile anavyompiga mtoto wa watu, wallahi utafikiri anapigana na mwanaume mwenziwe. Wewe kweli, wewe utakuwa ustadhi gani? Wewe utakuwa muislamu gani? Una ubinadamu gani? Mwanaume mwenye akili hapigani na wanawake. Kweli unakunja latman, tadribu fi wajhiha latman, unajaza katika uso wa mkeo ngumi, tena ngumi zenyewe za macho. Unamkuta mwanamke amevilia jicho lake, na hata naye akiulizwa umefanya nini, wallahi hasemi, anakuhifadhia siri zako. Alikuja dondola akaning'ata, lakini umempiga mtoto wa watu mpaka jicho limevilia wekundu. Unampigaje mwanamke? Kama ataka kukusaliti iko sababu, ndio maana atakufanyia hivyo. Wanawake wengi wanadhikika, wanaume wana mikono. Mwanaume mbaya sana ni yule anayempiga hovyo mke wake. Qur'ani imehimiza, imeeleza wanawake wakipewa nasaha nyingi, wadhribuhunna bighairi mubarra, wapigwe, lakini kuwapiga kwenyewe kama kipande cha mswaki ukamtisha ahamaki kwamba ama leo ningepigwa, leo ningepigwa, lakini wewe unamtandika kweli kweli, Tena umeweka bakora hii, nakwambia itakuishia. Siku nyingine akipata fursa harudi kwako. Na kinachouma zaidi, unamkuta eti ni ustadhi anapigana na mke wake na watu wamejaa. Nitakuua mimi, nakwambia we mwanamke utafungwa ustadhi wewe. Zamani za kale tulipata taarifa, kuna sehemu kuna mtu kamwadhibu mke wake akamkata sehemu zake za siri. Huu jahili wa design gani huu? Na matukio zaidi ya hayo, mwanamke anapigwa mpaka mnaona sasa huyu anamalizwa. Miongoni mwa wanaume ambao mwanamke umeingia pabaya, mwanaume mwenye mkono, huyo ni mwanaume mbaya. Lazima umsikilize mkeo, umhurumie mkeo, tizama udhaifu wake. Kwa hiyo mwanaume mbaya namba 3, anayepiga piga kumpiga mke wake, huyu hana kheri, si mwanaume mzuri, maskini wa maneno na vitendo. Mwanaume namba 4 mbaya ni mwanaume mbakhili kwa mke wake, lakini anahonga sana, lakini huyo mkewe kapauka, hana mafuta. Si kwamba hela hana, anazo. Unamkuta mwanaume pengine ni bilionea, lakini ana kasumba, hizo hela zake zinavyotumiwa kama mchawi. 100,000 tu kwa mwezi, haizidi 100 wala shilingi, hata itokee dharura gani, mimi sina hela nyingine. Watoto hawa baba fulani, hiyo sitaki kujua, na mtagombana, nakuja kunichuma hapa. Huyu ni mwanaume namba 4, bakhili. Na ndio maana sheria ikasema mwanaume huyu akiwa bakhili, kama anaacha matumizi madogo na hayatoshi hasa, basi mwanamke akipata fursa ya kuiba ile mali yake kidogo kitakachotosha, itakuwa ni ruhusa kwake, kwa sababu huyu ni bakhili sana. Maneno yake, nawafundisha ubakhili wanangu, nawafundisha tabu. Wewe ulifundishwa tabu na nani? Kwa hiyo mwanaume mbaya ni mwanaume ambaye anakuwa bakhili sana kwa mke wake. Mtu awe karimu. Lakini pia vile vile mwanaume mbaya sana ni yule ambaye hana kauli nzuri kwa mke wake, maneno mazuri kwa mke wake hana, hajui kumsifu yeye, lugha zake ni matusi dhidi ya mkewe. Wakasema mwanaume mwingine mbaya ni yule ambaye hajui kuihudumikia familia yake, hafanyi kazi kwa bidii, mvivu. Na wanaume wengi wamekuwa wavivu, kwa sababu Mtume anasema haki ya mwanaume kwa mkewe amvishe anapovaa yeye. Huyu hamvishi, amlishe, hamlishi, asimpokee mbele za watu, yeye humpokea mbele za watu, asimpige usoni, yeye ndo pahala pake pa kupiga. Hizi ni tabia ambazo zimo ndani ya ndoa na sijui mwisho wake utakwenda wapi. Alikuwepo zamani maskini mwanamke, alikuwa akibanwa na mumewe, mume hataki kufanya kazi, mpaka mwanamke huyo akatoka akaenda kujiuza kwa kushauriwa na wenzi wake. Akasema, mume wangu mimi naona nikatafute kazi usiku ya ulinzi. Akamwambia nenda. Lakini alikuwa hakika anakwenda kujiuza. Leo analeta 20,000, 50, mara kawa mzoefu laki, pesa zinazidi tu, na mwanaume anavalishwa, anavaa, hana wasiwasi. Mwanamke anasomesha watoto, mume hana wasiwasi. Baadaye akampa mimba mkewe. Huyu mwanamke kajifungua kwa operesheni. Baada ya kujifungua kwa operesheni mwanamke huyu basi akaambiwa usifanye kazi mwendo wa miezi 6, operesheni itakuua hii. Anamwambia mumewe sasa, make hela haingii tena, yeye ndo mfanya kazi, nenda kahangaike chochote uniletee supu na mafuta. Mume asema mambo bado magumu, wewe ukipoa poa nenda kazini. Hajui hata kazi ya mke wake anafanya nini. Basi mwanamke akaona sina cha kukila, ana kitoto kichanga, ikabidi aende tena kujiuza, anamwachia mtoto yule mwanaume, naye analala ndani. Mwanaume huyu si mwanaume bora, huyu mwanaume suruali kabisa. Dhalika kwa ajili ya familia yako bwana, na uwe mkali mtu akichezea kazi yako ambayo inakuhifadhi na familia yako. Na sheria ya Kiislamu, Waislamu, Sheria ya Kiislamu ni hivi, kisheria mwanamke atakiwa agharamikiwe. Watu wakisikia sikia tu markazi hapo kuna nusra, kuna wanawake wanataka kuolewa hapo, wapo kama watu wawili, inshallah nipo nipo nipo, anakwenda mbio. Sio akisikia kuna nusra ya wanawake anafikiria kitu gani? Ikifika huyu hapa, msikilize shekhe, nitaka unioe na watoto 6 wamefiwa na baba yao, alafu vile vile ututafuta mbia, huyu tamaa hataki kuolewa huyu. Wewe unasikia maana nusra ufikiri nini? Ufikiri unaenda kubeba tu ustareheke, utakaa naye barabarani? Maana ya nusra, unamnusuru mtu na mambo yake, unamgharamikia na wewe utapata utulivu. Yule bwana hakuyatekeleza hayo. Yule mwanamke akafanya uchafu ule, ameambiwa asifanye hata mambo hayo. Basi ile operesheni ikafumuka, ikaanza kutoa usaha, akapelekwa hospitalini, yuko sakarat, atakakufa. Mwanamke yule anasema, naacha wanangu, wallahi siku zote nafanya kazi hii, mume wangu hajui kazi yangu ni nini, mpaka leo inaniua kazi hii. Mjini hapa ningekaaje mimi na mimi na watoto? Jamani kina baba, tutafuteni kazi, tuhangaikeni. Na kadri mtu anavyokuwa hana maisha, anazidi kuwaza wanawake wazuri wazuri, na tunawaongopea wanawake, hatimaye tunawaharibia maisha yao. Unamdhulumu yule mwanamke. Wewe ufikiri mtoto mdogo na ushamzalisha tena, maskini ya Mungu, umemleta pale, we mwenyewe huna mbele huna nyuma. Raha ya mwanamke aende sokoni achukue anachokitaka na chenchi ibaki. Kila siku akiamka, dunia ya leo sio zamani hivyo, anafikiria cha kukipika hakina, kila siku cha kusubiria. Kweli kuna hali wakati mwingine Mungu analeta mtihani, lakini huna hata kazi wala huna mpango. Na mtu asiokuwa na kazi na mvivu anachagua kazi kama nini? Kila kazi, hiyo siwezi kufanya shehe wangu. Ipi unaweza? Lakini anayemtambua Mwenyezi Mungu na anayetambua responsibility yake atasema inshallah kheri, hata ya ulinzi mimi niwekeni, familia yangu ile, hata ya kufagia barabara nipeni na wanangu. Heshima ya baba ni kuweza majukumu yake. Na hawa wanawake wengi wanachiti ndoa zao kwa sababu haja zao zinakuwa hazitimii. Dini ya mwanamke huyo, mkeo mwenye majuba 100, ulama anasema dini yake ni ya kidole. Mwanamke haaminiwi. Mwanamke ukiifanyia maskhara yote inaharibika sasa hivi, upate wivu. Kwa hiyo vijana, tusikimbilie kuoa kwanza, isipokuwa kwanza tujiandae, tuwaandalie wenzetu mazingira. Mhurumie sana mwanamke, anatoka anajitoa kimasomaso, hata hajui una nini kwako, mwisho unakuja kumlaza chini, sio kesi. Na wanawake tuliwaonya wiki iliyopita, miongoni mwa wanaume ambao ni wabaya hawafai kukuoa ni mwanamke, ni mwanaume ambaye kula kulala kwake kwa mama na kazi. Atakutunza huyo? Utamtunza wewe, kwa hakika utamtunza wewe. Mara nyingine hata hela ya mahari hana, kashamdanganya binti wa watu, tena pengine binti kasoma mpaka form 6, yeye ana darasa la 4. Binti wa watu kasomeshwa, basi angalau akale maziwa, bado unamtafutia dhiki. Nilimsikia shekhe mmoja, japokuwa fatwa yake siiungi mkono, zamani nilimsikia shekhe akisema ukimuoa binti kama kwao ni matajiri, wewe ni maskini, unapata dhambi kwa sababu unamharibia maisha yake. Sijaikubali fatwa yake, lakini kama inaingia ingia akilini vile. Wewe unapewa mwanamke dodo lile embe kabisa, akifika kwako anakuwa mweusi, anazeeka. Kuna baadhi ya wanawake alivyoachwa na mumewe kapendeza. Jamani, kweli si kweli? Sisi tunataka tukija mke wako akionekana, sasa kweli kaenda kwa mume, jamaa huyu apumziki nini? Shekhe, waifu bwana, najua sikukuu zenyewe hizi, waifu bwana, watoto wake waende shule, mtunze mke wako. Ndugu yangu, hela huna, hata yale maneno mazuri huna.
Leo unaondoka isha ya leo msikitini, wallahi yale machungwa ya 500 hubebi, na ukibeba siku hiyo kiama. Na ndio maana naye anakufanyia maksudi, huduma zako anaziepusha. Maanake sharti ya kutaka haki zako, ili upate haki zako, kwanza tekeleza haki zake yeye. Wengi tunadai haki zetu na haki zake hukumpa. Ndio unamkuta mwanamke hawezi kukunawisha maji ya mkono wewe, ba fulani nawa ule, labda kaja mgeni siku hiyo, tena anaweza akanawishwa mgeni ukaachwa. Karibu shemeji, nawa nawe ba fulani nawa. Naam, hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo tuache visirani. Wallahi Waislamu, dhambi kubwa liwat, tuiache dhambi hiyo, wallahi tutafaulu. Vijana, najua nimegusa Ikulu, masturbation. Acheni kujichua, hamtokuwa waume bora. Kuna mtu mmoja, simtuhumu kwa ukweli wake, alinijia siku moja akaniambia, Shekhe, nimekuja. Nikamwambia karibu bwana, alhamdulillah. Ukiona mtu akizunguka zunguka ujue kuna jambo. Nini unasema? Alhamdulillah, si ndo nimeoa? Barakallah. Kishaoa? Naam. Alhamdulillah, nimempata yule mke wangu ni mwari. Nikamwambia na wewe? Ambia na mimi ni mwari. Wallahi hata siku moja sikuwahi. Nikamwambia ni ndoto. Hukuwahi? Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Ambie naam. Sasa shida yako ni nini? Ambia mwanamke yuko kule ndani, kwa hiyo mimi ananishinda, kwa hiyo nikufundisha. Ambia kumsukuma nashindwa, sipati power. Nikamwambia usiende mbali, lakini nilimwambia wewe una panic kwa ajili ya ugeni. Akaambia hata sina panic, moyo baridi. Nikamuuliza, kweli hujawahi kufanya uchafu wa zinaa? Yale mambo yetu yale umefanya hujafanya? Astaghfirullah, astaghfirullah. Auo mtihani mpaka mikono inaota matege kwa shughuli hizo. Yale ilikuwa. Nikamwambia kwa siku kama mara ngapi? Labda kama mara 6 mara 7, si mara nyingi sana. Nikamwambia wewe upate dhofu jinsia. Tuna dawa yetu inaitwa dhofu aljinsia. Mimi nilijiuliza sana kichwani, hizi dawa natengeza mimi za kina baba, tunaambiwa watu wanakula vyakula vya mafuta, lakini mikoani vijijini watu wanakula vyakula vya asili, na huko ndo wananiagiza makatoni na makatoni, na huko vijijini kulikoni? Na kila anayenipigia wala simtuhumu. Shekhe bwana, unajua yale mambo ya ujana, si ushaelewa eh? Naambia eh, nishaelewa. Sasa unanisaidiaje? Hivi sasa nikisema nyosha mkono yule ambaye hakufanya uchafu huo, naweza nikaambiwa shekhe, huna mada, wiki ijayo usije. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah, tuache mambo hayo, tuwe bora katika wake zetu. La mwisho hatari, kwa sababu mimi ni daktari, la mwisho la hatari, kuna kitu kinaitwa tartibul hamli. Tartibul hamli, kuna ile mambo ya kupandikiza uzazi. Hii ni jaiz, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Lazima maji ya chupe yawe na spidi ya ruke. Mwingine hawezi kurutubisha kwa sababu hayaruki na kizazi kipo juu. Kwa hiyo maji yale wataalamu watayachukua, wataingiza katika uterus ya mama. Kama yatakuwa yako inafaa, lakini kuna hatari. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mweusi, kaenda Ulaya, akaambia wewe bwana huna power, itabidi tupandikize. Akasema alhamdulillah, sawa, nashukuru, katuletee maji yako. Wallahi ye mweusi kama mkaa, mke wake akazaa mzungu. Inna lillahi wa inna, amechukuliwa mzungu fulani, wamepandikiza. Utafanyaje hivi? Na ndio maana mama mmoja alipigwa sana na mume wake, alikuwa mume anawadhibu watoto, yule mama kumbe hapendi, akamwambia mumewe, Ukipiga usipigepige tu kila mtoto, upige na kuchagua, wengine si wako humo, wengine sio wako, usipigepige tu. Sasa miongoni mwa athari za masturbation, watu wengi wanashindwa kupata power ya kuchupa. Kuchupa huwezi, na huwezi kumtia ujauzito mkeo. Miongoni mwa athari, shekhe wetu mpenzi wetu Shekhe Kudra wakati anatusomesha mambo haya ya siha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yetu kina baba, katika kofia Mwenyezi Mungu anaweka solution tape. Ile solution tape unaposugua, kwa sababu unatumia nguvu nyingi, huwa yankusu aql, akili inapunguka, unazibuka. Ile solution tape inakuwa inaachia, inaachia. Ndio maana muda ule ule tu kwa mke wa kawaida ukimaliza, ukienda kupata haja ya kukojoa unapata maumivu. Kwa yule mke wa kawaida tu. Ukitumia mkono mara nyingine ukachoka mkono, lakini hukihurumii kiungo hiki, basi mwisho ile solution tape inafumuka. Ikifumuka mtu anapata matatizo makubwa ya mkojo, na watu wengi sana hasa utu uzimani wanakuwa na matatizo ya mkojo, na yakiibuka yanaleta tezi dume. Na sasa hivi tezi dume imeshika chati katika kumaliza watu, watu wanaondoka kwa tezi dume, lakini asili yake ndiyo hayo hayo matatizo, na tiba yake unaijua? Yuko mtu mmoja maskini, mkojo uliziba, akapelekwa mpaka India. Kisa cha kweli. Kufika kule India akawa amejaa mpaka uso. Basi anasema alilia kama mtoto, ataka kufa. Ilichukuliwa spoko kama ile ya baskeli ile, na ndo tiba hiyo. Wewe fanya tu mambo hayo, unaamka asubuhi inatokea tena. Kesi hizi ni nyingi. Hata siku nyingine mtu alinipigia simu, shekhe, utanisaidiaje? Kaamka maskini alfajiri, alishindwa kuswali mpaka alfajiri, mkojo unamuuma hautoki. Bahati nzuri nilikuwa na dawa ikamfaa. Nikamuonya, akaniambia haya mambo tutayachaje, hatujaoa. Nikamwambia hayo yanaleta athari za mikojo, mkojo kuziba, tepu umeifumua. Basi yule bwana aliingizwa spoko, maumivu makubwa na dhiki. Anasema wallahi alitoa lita 6 za mkojo, siku karibia siku 4 hakukojoa. Angalia, ukiwa hapa msikitini unaweza ukashindwa kusimamisha sala, imamu kidogo nimebanwa, si unasema hivyo? Alafu unakwenda kule ile switch imefunga. Msijiangamize kupitia mikono yenu wenyewe, hayo mambo hayafai. Masturbation. Wiki ijayo tutaendeleza jambo hili, naweza nikataja hizi hasara 70 ili tupate kuacha inshallah. Alafu niwamalizie wanaume 16 wabaya ndani ya ndoa. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.